Kwa majina naitwa Nice Jafet. Namshukuru Mungu kwa kuniepusha na kansa ya kizazi.
Ndio.
Ilikuwa tokea mwaka jana mwezi wa 9 nilikuwa nina uvimbe kwenye kizazi.
Uvimbe kwenye kizazi.
Ndio.
Aha.
Ambao kila hospitali nikienda walikuwa wananiambia hiyo ni kansa ya kizazi, inabidi uende Ocean Road.
Na umri wako huo una miaka mingapi?
Ndio baba. 16. Nilikuwa natokewa na uvimbe kwenye mfumo, yani uvimbe kwenye kizazi pia na kwenye mfumo wa mkojo. Yaani nashindwa kupata haja ndogo.
My God. Sasa nini katokea?
Nikawa nazunguka sana hospitali mpaka ilipofika sehemu ikabidi tu niende Ocean Road kufanya kipimo. Nilipofika Ocean Road, madaktari wakawa wanaogopa kutokana na umri wangu. Wakawa wananiambia haiwezekani kufanya hicho kipimo kwa umri wako ambao ulionao. Unabidi uanzie kwanza hospitali ya Muhimbili, kwa sababu kuna kansa tunafanya kwa ajili ya watoto na watu wazima. Huku ni kwa ajili ya watu wazima. Baada ya mama yangu hakuamini, akakataa, akasema inabidi tuende kanisani. Tukawa tunahudhuria kanisani mara kwa mara mpaka siku ya Pasaka ambao nilishindwa kuja kanisani, alikuja yeye, ndio.
Ulishindwa
Alikuja mama yangu. Ukamtolea unabii mama yangu, ukamwambia matatizo yote alionayo mtoto wako yataisha.
kirahisi namna hiyo.
Ndio, ukampa na mkono, ukamwambia akifika nyumbani anishike mimi mkono wangu na nitapona.
Aha.
Uweza amini baba alipokuja, mama alipofika nyumbani, aliponishika mkono nilihisi kama kuna mzigo nimeutua.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ilikuwa ni Pasaka, ulikuwa unaomba ukawa unasema kuna watu wanateswa na roho za uchawi.
Sawa.
Ghafla nikajikuta nimeanguka. Nikajikuta niko mbele hapa.
Nikakupa maelekezo gani?
Ukasema umewahi kuumwa sukari? Nikamwambia sukari waga inanisumbua. Ukasema na mtoto wako? Nikamwambia mtoto wangu niliambiwa na kansa. Ukasema ukiwa Israeli kuna maelekezo ulipewa kuhusu binti wa kumuombea.
Aha.
Ukaniombea, ukanipa na mkono, ukaniambia ukifika nyumbani ukamshike mwanao.
Kwenye tumbo.
Ndio. Tulipotoka kwenye ibada nikaenda nikafanya hivyo. Maana alikuwa nyumbani hajaenda shule mpaka yuko form 4. Kwa hiyo nilivyoenda kufanya hivyo, baada ya siku 3 akaniambia mama, ule uvimbe umekauka kabisa. Nataka nirudi shule.
Hebu niambie binti, mama alipokuwekea mkono kwenye tumbo ulisikia nini?
Hiyo siku mama alioniwekea mkono nilihisi kama nimetua mzigo. Lakini kesho yake nikawa nautafuta, nikawa siuoni, nikawa napata haja ndogo kawaida bila maumivu. Nikawa napata na mshangao kutokana na hiyo hali, sikuwa nimeshaizoea.
Shangilie Yesu kwa makofi. Asante. Geuka hapa tumpe Mungu utukufu. This is a notable miracle. Can you stand up and let us glorify God? Baba, asante kwa ajili ya mambo hayo unayoyafanya katikati ya watu hawa. Naomba uwape neema, waongeze katika jina la Yesu. Amen. Naomba uambie dakika moja nini Yesu amefanya. Don't sit down, please stand up. Simama tu hivyo.